Nini watu wengi hata wale ambao wanajikuta wanamwamini Mungu wanaanza kwenda kwa waganga na wakati wana Mungu? Kwa nini inafika hatua hiyo? Kwa sababu watu wengi sana wamefungwa. Mtu anahangaika na maisha, anahangaika na maisha, anahangaika na maisha, anaona apate upendo, hatimaye anaamua kwenda kutafuta njia za gizani. Anaambiwa kuna mtaalamu ambaye anaweza akakufungua na mambo yako yakaanza kwenda sawa sawa. Kwa hiyo kuna kundi hilo la kwanza ambao wanakwenda kwa sababu hawana msaada mwingine, kwa hiyo anaamua kwenda kwa waganga kwa sababu amefungwa. Lakini kuna kundi lile ambalo wao ni desturi yao kufanya ushirikina. Kuna watu ambao ni desturi yao kushika madawa, kutumia madawa, kila kitu wao ni madawa, kila kitu. Yaani kuna mtu kila kitu ni dawa, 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 dawa. Hao tunasema wanakwenda kwa sababu ya desturi. Lakini kuna wengine wanakwenda kwa sababu ya ushawishi. Mwingine tu mtu anamshawishi, unajua wewe ukikaa hivyo hivyo utafanikiwa. Unamuona fulani fulani alikuwa kama wewe, lakini naye akaenda kwa yule akamsaidia, na sasa hivi maisha yake. Wanatumia mifano ya watu hata ambao pengine hakufanikiwa kwa njia hiyo au hakupona kwa njia hiyo, lakini kwa sababu ni kazi ya shetani, anataka amharibie mtu uhusiano wake na Mungu. Basi unaambiwa unamwona fulani, unamwona fulani, unamwona yule, unamwona yule dada, ndoa yake ilikuwa ina shida, akaenda kwa mtaalamu akampa dawa, leo yuko hivi. Lakini hakupi mfano wa mwanamke ambaye alienda kutafuta dawa ya mapenzi akamwekea mume wake kwenye chai, mwanaume akafa, kumbe ilikuwa ni sumu. Mifano ya hao watoaji. Uliona juzi juzi hapo watu watatu sijui Geita kule, kulikuwa kuna hao na kuna wadada wengine wawili mapacha, nao walienda kwa mganga wakapewa dawa, kumbe sumu. Mwaka huu tu mwezi wa 6 hapo wakafa. Habari zikaenda mtandaoni, mganga akakamatwa. Tatizo ni kwamba hatupewagi mwendelezo wa yale mambo kwamba yaliishaje. Haya, kuna wengine wafanya biashara wengine nao wakaenda kwa mganga watatu wakapewa dawa. Hiyo ni juzi tu mwezi uliopita, wakanywa ile dawa, kumbe ni sumu. Wale watu wakafa, sijui watatu wakafa, sio wawili. Alafu waganga wakachukua zile hela wakakimbia. Lakini hawakupi watu mifano ya madhara, wanakupa mifano ya mema. Wanakuambia tu namuona yule alikuwa na kila kitu, alienda, ona leo ana magari, ona leo ana majumba, ona leo ana hiki. Amina, amina. Na mimi nataka nikupe mfano wa watu waliomtegemea Mungu wakafanikiwa, mimi nikiwa namba moja. Kama unampenda Yesu sema amina.
Amina.
Kama unampenda Yesu sema tena amina. Usitafute watu wa mbali. Mimi nimemtegemea Mungu, leo nina miaka 32 kwenye maisha ya wokovu. Sijawahi kumwacha Yesu, sijawahi kutumainia uganga, sijawahi kutumainia uchawi. Toka nilipomwamini Yesu ninaishi kwa imani. Hebu sema anaishi kwa imani.
Naishi kwa imani.
Na mambo yangu yanaenda kwa imani. Mungu anambariki mtu hatua kwa nini? Kwa hatua. Unakuwa una hiki, unaenda, unaenda, unaenda. Unajua ndani ya baraka za Mungu kuna kuimarishwa kiroho. Unakuwa Mungu anakuwa anakupa wakati anakupima moyo. Wanadamu wengine Mungu akiwapa mara moja tu, tayari wanaacha na kanisa. Hebu waza, kuna mtu tu ukipata hela ya kula tu ukapata mawazo hamna, mtu anakaa tu nyumbani anaangalia TV tu. Mpaka anashtuka anasema, hey, hivi muda wa ibadani umeisha. Ah, taenda wiki ijayo. Sasa Mungu akikupa maisha kwenda kukaa kwenye mahoteli makubwa kule una magari na nini, utamkumbuka? Ndio maana Mungu anaanza polepole, anakupa polepole. Watu wengine namna ya upendo wako kwa Mungu utakuchelewesha kupata mali. Mungu anaweza kuachilia baraka, lakini utulie kwenye upendo wa Mungu. Jifunze kutulia. Ndio maana wengine Mungu anaona ipo sababu ya kukubariki, lakini atakuja kukubariki ukiwa umezeeka, umeenda miaka 50 huko, 60. Mungu anaona hata nikimbariki hapa sasa atakuwa ameshakuwa na akili, hata vurugikiwa sana. Watoto wake ndio watakuwa wanatumia zile mali sasa. Amina, amina.
Amina.
Kwa hiyo jifunze kuwa karibu na Mungu na kuonyesha upendo, alafu Mungu atakubariki mapema. Sasa usitumie tu mifano ya watu ambao wanasema unamwona fulani yule, fulani yule alikuwa yuko hivi, wana ameenda kwa mganga akamsaidia. Hatuambiwi madhara, tunaambiwa faida tu. Lolote ambalo linamnufaisha mwanadamu lina faida na nini? Na hasara. Lolote. Sasa niende kwenye somo langu kwa ajili ya muda.
Nina nusu saa tu hapa, dakika kama 33 kufika saa 6:30. Naomba nizitumie vizuri. Sasa namalizia somo la vifungo vya kichawi. Sasa jana nilieleza baadhi ya dalili ambazo juzi ambazo mtu akiwa nazo amefungwa na wachawi au umefanyiwa michezo ya kichawi. Nikieleza baadhi ya dalili zikiwemo kuota ndoto mbaya. Mtu anayeota anakula kwenye ndoto, huyu amefungwa tayari na wachawi. Hicho ni kifungo cha kichawi. Mtu anayeota anaingiliwa kimwili na mwanaume asiyekuwa mume wake, hata kama ni mmeo, hatakiwi kuja ndotoni. Hili lazima ulielewe. Mmeo lazima aje katika uhalisia. Kwa hiyo hivyo napo ni vifungo vya kichawi. Amina, amina. Lazima aje. Yaani kuna mambo yanaendelea kwenye ulimwengu wa mwili na wa roho ambao sio ya kawaida. Kuota unakimbizwa na joka mpaka unaamka jasho limetoka mwili mzima, sio hali ya kawaida. Kwa wewe umelala umerelax, jasho linatokaje? Hicho ni kifungo. Kuna watu wanajaribu kuharibu maisha yako. Kuota unakula vitu vilivyooza kwenye ndoto, unakula mavitu yaliyooza. Kama unanielewa sema amina.
Amina.
Kuna mtu ukilala unaota unakula maembe, unakula maembe, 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 lakini yameiva mpaka yana sukari anakutia kichefuchefu. Kile ni kifungo cha kichawi. Mwingine unaota unakula mayai. Mayai yake yana mafuta yamenona, mayai makubwa, unakula unakula mpaka unaamka unasikia kichefuchefu na harufu ya mayai unacheua. Kifungo cha kichawi. Kwa hiyo unapoona dalili hiyo kwenye ndoto za aina hiyo, ama unaota unatembea chooni bila viatu, choo kichafu, unatembea jamani, kifungo, umefungwa. Kuna mtu anaharibu maisha yako, anaharibu nyota yako, anaharibu mapato, namna ya wewe kupata. Unajua kanisa likufundisha mambo ili upate kuwa mshindi kwa jina la Yesu. Amina, amina. Usio unaenda tu unatembea unaona hali ngumu, mambo hayaendi, unajiuliza shida nini? Kuna mambo ukiyaelewa utakuwa mshindi kwa sababu utajua namna ya kuomba. Kwa nini tunawafundisha haya? Ujue namna ya kuomba. Biblia inasema watu wengine hawapati kwa sababu wanaomba vibaya. Katika Yakobo, unaomba unakosea, kwa hiyo majibu yanashindwa kutoka. Na mwingine unakuwa una shida, hujui shida ile chanzo chake ni nini. Ndio maana unahitaji kujua neno la Mungu ni maarifa. Haya leo kufundishwa ukiyajua, una hata mwenyewe nyumbani unaanza kuomba. Mjaribuni Mungu muone kama hajibu maombi. Wewe mwenyewe unakuwa, kuna mtu mwingine anakuwa anasema hamna, yule mchungaji ana kitu, ndio maana yeye akiomba inakuwa. Hapana, Mungu hana upendeleo. Mungu anasema kila mtu akiomba anafanya nini? Anajibiwa. Mungu anamjibu kila mtu. Alimjibu Danieli akiwa katika tundu la simba, ilikuwa aliwe na simba. Danieli akaomba, Mungu akafunga vinywa vya simba, akatuma malaika, Danieli akawa salama. Shadraka, Meshaki, Abednego walitupwa kwenye tanuru la moto, wakamsihi Mungu wakasema, Mungu hatatuacha tuangamie. Mungu akawajibu. Mungu alimjibu Hana mke wa Elikana, alikuwa hana mtoto, Mungu akampa Samueli. Mungu alimjibu Ibrahimu, alikuwa hana mtoto, Mungu akampa Isaka kwa maombi. Mke wa Manoa alikuwa hana mtoto, akamwamini Mungu, akaomba, Mungu akamjibu, akampa Samsoni. Watu wengi, haitoshi kuwataja, ni wengi kwenye Biblia. Kama unanielewa sema amina.
Amina.
Kuna wana wa Israeli walifika katika bahari ya Shamu, adui yuko nyuma anakuja awaangamize, wakamlilia Mungu, wamelia wakamlilia Mungu, Mungu akafungua njia katika bahari ya Shamu, wakapita. Ilikuwa ni kwa maombi. Yoshua anapigana maadui, jua linaenda kuzama na Mungu anaanza kumshindia, alafu giza linakuja, akamwambia Mungu, simamisha jua, giza halitanizuia kupata ushindi wa maisha yangu. Na mimi nakwambia leo, giza lolote ambalo linaanza kutokea wakati mafanikio yameanza kuja, lisimamishe kwa jina la Yesu.
Amina.
Kama unampenda Bwana sema tena amina. Sema tena amina. Lazima Mungu abariki maisha yako. Kuna saa shetani anasimama, unaona kabisa mambo yameanza kutokea, unaona eti giza ndo linaanza kuja sasa. Wakati unaona baraka zimeanza, eti ndio kagiza nako kanaanza kutokea. Simamisha jua, liambie jua lisimame. Kuna jua la neema ambalo Mungu anasema litaku